One SK News.
Kushukuru kwa mwaliko huu na uwepo wa huduma hii ya kiroho katika eneo hili la Iwambi na mkoa wa Mbeya. Cha kwanza, tuombee nchi yetu amani. Amen. Kwa kuwa sisi waumini wote ni Watanzania na hatuna nchi nyingine. Kama maandiko matakatifu yalivyotuambia, nchi ya ahadi, wote tunasali na tunamwabudu Mwenyezi Mungu tukiamini tutakwenda mbinguni. Amen. Lakini lazima tuishi kwanza. Kwa hiyo pale tunapoishi alipotupa Mwenyezi Mungu ni hapa. Kwa hiyo lazima tupaombee amani, tupaombee utulivu ili shughuli zetu za kimaendeleo ziweze kufanyika bila bughudha yoyote. La pili, tumuombee Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumwombea kila siku. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe utulivu, ampe hekima, aendelee kutuongoza kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda. Na tatu, tuombee viongozi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbunge wetu wa jimbo hili Dr. Tulia Ackson, lakini pamoja na mimi mwenyewe tuombeane. Bwana Yesu asifiwe. Na la pili, ni kukumbushana yale yanayoendelea kwenye maeneo yetu ambayo sisi tuna jukumu ya kuyafuatilia, kuyaombea na kushiriki fursa hizo. Mheshimiwa Rais wetu ameipendelea sana Mbeya.
Amen.
Nadhani sisi ni mashahidi, ahadi yake ya barabara nne kutokea Iwambi mpaka Tunduma imeshaanza. Na nyinyi mnaopita barabarani mmeona. Kwa hiyo ni mradi mkubwa wa bilioni zaidi ya 150. Hivyo si jambo dogo. Mikoa mingine yote nayo ingependa ipate keki hii ya taifa, lakini kwa muda mwafaka imekuja Mbeya. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kuendelea kumwombea katika ile keki ya taifa aendelee kutukumbuka Mbeya. Lakini la pili, pia tuna mradi mkubwa wa maji ambao utakuja kutatua kero zote hizi za maji hasa maeneo haya pamoja na Mbalizi, ambao maji ya mradi wa Mto Kiwira. Mkandarasi ameshaanza kazi, yuko zaidi ya robo sasa. Kwa hiyo tunaamini mpaka tunafika mwezi wa 12 swala la maji itakuwa historia katika maeneo haya. Lakini pia zaidi ya mambo mengi yanayoendelea, haya nimetaja machache. Moja ya salamu nyingine ambazo mkuu wa mkoa ameniomba kama kanisa sasa tuendelee kuiombea jamii yetu, hasa hasa katika wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili linalokumba watoto pamoja na vijana wetu. Tuungane kama leo tulivyo waumini watu wazima wenye akili timamu, basi tuombee Mwenyezi Mungu ajalie jamii yetu tunayoikuza ije iwe watu wazima wenye akili timamu kama tulivyo sisi. Tuje tupate wachungaji, tuje tupate viongozi wa kanisa ambao ni timamu kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa na nia hiyo alipoumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kama wazazi, ni jukumu letu kama waumini, na kama tusidhani ni la mtu mwingine. Pamoja na maombi, lakini pia tukemee na kufichua pale tunapoona vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia vinatokea katika maeneo.
One SK News.